Leo ni Februari 20 mwaka 2021. So far Yanga leo walikipiga pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Mtibwa Sugar, na Yanga wakaibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji huyu Carlinhos, mchezaji ambaye alitengenezaga trending ya aina yake kipindi amesajiliwa na club ya Yanga. Sasa watu ambao wanashabikia Yanga, I mean mashabiki wa Yanga wamefurahisha sana leo na ushindi wa Yanga, lakini pia kuna wengine wamesema kwamba kibarua cha yule kocha kilikuwa kinaota nyasi. So far ushindi wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar, nafikiri itakuwa ni nafasi nzuri ya kuendelea kumbakisha yule kocha katika club ya Yanga na kuendelea kuinoa club ya Yanga. Sasa Steve Nyerere tunafahamu kwamba ni shabiki mkubwa sana wa club ya Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ikimuonyesha Carlinhos akiwa amekaa na Wema Sepetu. By the way ni picha pamoja na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: shemeji yangu umetutoa kimasomaso, hakika leo tutalala, maana hata Kibeko uko aliko hakuwaza matokeo haya kabisa. Kilio cha wengi ni furaha pia kwa wanayanga. Kimoja kwa afya sio mbaya, sisi ni wastaarabu. Unataka upige 3 au 5, huo ni uhuni na kukosa adabu. Moja kanatosha sana, unapata hata muda wa kujipanga kwa mechi ijayo. Hapo unaweza kupiga tena 2, halafu tunajipanga tena. Hiyo ndiyo Yanga tunayoitaka sisi, furaha kwenda mbele, nyuma mwiko. Wananchi kwa afya moja tu. Then kwenye comments kuna Harmonize alipita na kucomment kwa kuandika, tuna msiba wa viongozi wetu kaka, najua umepitiwa na kukumbusha. By the way, na mimi naendelea kukukumbusha tu kwamba Harmonize pia ni shabiki wa Yanga. So far akamstua tu bwana Steve Nyerere kwamba bana, tuna msiba wa viongozi bwana, so far anajua umepitiwa, tunakukumbusha. Ambapo Steve Nyerere alipita na kureply comment ya Harmonize kwa kuandika, ha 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 ha, mkubwa umeshampeleka mtoto shule, lakini sijajua mtoto gani mkubwa au mdogo. Hiyo ndiyo Yanga, kimoja kwa afya, sijui nyewe wahuni. Ushansoma. So far ni miongoni mwa posti ambayo imetengeneza story, lakini pia comment ya Harmonize imekuja kuiendeleza ile story. By the way, tunakumbuka mambo ambayo yamepitia Harmonize wiki hii hapa ambayo inaishia kesho, ushansoma. Lakini pia inatajwa kwamba Wema Sepetu pamoja na Carlinhos kuna lolote hapa ambalo lipo, yani inahusishwa kwamba kuna namna ambayo ipo, japokuwa tu kuna vitu ambavyo vinajificha ficha kwamba inawezekana kuna lolote bwana, labda Wema ndo vile kajiweka pale, kama unavyomjua tena dada yetu star wetu hapa Bongo, nafikiri unamfahamu. Ushansoma. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, ni dropishia comment yako hapo, then mimi nitapita nayo pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter at SamMisago. Behind the MIC, Mr. Storyteller, go with the number ma enjoy.
Enjoy.